Away from that, in an effort to address rising road fatalities, boda boda operators in Bungoma received training on first aid and emergency response, equipping them to assist in road crash situations and potentially save lives. Road accidents are a serious concern in Kenya, and the training aims to reduce fatalities by equipping boda boda operators with the skills to provide immediate assistance to victim or to accident victims. Take a look.
Boda bumper for bumper. Kwamba tunaweza kusonga mbele. Kama mnavyojua, tukikuja kwa maneno ya CDF vile tulifanya mwaka jana, mwaka huu pia tutahakikisha kwamba kuna pesa zimekuwa set aside kupeleka wanabodaboda driving. Yes. Kama vile nimewaambia huko ndani, unajua hatutaki watu kufikiria watu bodaboda ati hawana certificates. Yes. Tunataka kuongea na mwalimu mkuu hapa kuwa nyinyi wenyewe mtatupatia watu watatu. Yes. Tunataka kuchukua mtu ambaye ametoka bodaboda, yeye pia amekuwa occupational therapy hapa. Yes. Yeye pia anafanya clinical medicine. Yes. Kuweza kusonga sisi kama jamii ya wanabodaboda.
Yes.
Cha tatu ni kuwashukuru sana kwa sababu hapa mmefunzwa mafunzo ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na first aid.
Yes.
Kama mnavyojua, ukienda katika mahospitali nyingi, ukitembea katika mahospitali nyingi katika nchi hii, unakuta kuna maward zile ambazo zimewekwa wale watu ambao wamepatikana na ajali za bodaboda. Watu wengi washakufa kutokana na hizi ajali. Sasa mafunzo haya hayangekuja wakati mzuri zaidi kama sasa, ili nyinyi nanyi pia muweze kujihusisha na kile nawaomba ya kwamba mkirudi kule nyumbani, nyinyi pia mkuwe trainers of trainers, mtrain wale ambao wamebakia kule nyumbani ili waweze kupata taaluma ile ambayo mmepata hapa. Na vile mlivyosema, mmemaliza sasa ya first aid skills. Sasa kile kingine ambacho tutaorganize mimi pamoja na zile idara husika ni kuhakikisha kwamba tunaorganize sasa wale kuwafundisha sheria za barabara.
Yeah.
Kwa sababu mimi sitaki kwenda kuwatetea nyinyi kotini kila siku. Lazima tuweke tena mpangilio mwingine kwa kufundisha sheria za barabara ili tuweze kujua tunaweza kusonga namna gani. Kile kitu ambacho nataka kuomba nyinyi wana bodaboda, mkuwe na umoja.
Yes.
Mkuwe na umoja.
Yes.
Nyinyi mnalipwa kwa sababu ya kuendesha bodaboda.
Yes.
Wachia wale wanalipwa kwa kupiga kelele walipwe kwa hiyo.
Yes.
Mkuwe na umoja na uongozi wenu, muweze kusimama pamoja, na katika kule kusimama pamoja ndio tunaweza kusonga mbele.
Yeah.
Kama mnavyojua tuna mpangilio bado haijaiva sana, lakini tulisema hiyo cooperative ile sacco yenye ambayo mnataka kuanzisha, lazima tuweze kuungana, tuweze kuisaidia ili iweze kusimama kwa miguu.
Yes.
Tuweze kusonga mbele. Kwa sababu hatutaki kufikiria watu wa bodaboda ni watu wa kutumia tu na wanasiasa.
Yes.
Msikubali mwanasiasa yeyote kuwatenganisha nyinyi. Mimi si bishop, lakini mimi niko nawaambia msikubali wanasiasa waweze kuwatenganisha.
Yes.
Sisi tutawaka na nyinyi kazi, tutafanya kwa wakati uko siasa utafika. Wakati wa kucheza ngoma itafika.
Yes.
Saa hizi wacha tuone tunaweka chakula kwa meza namna gani. Tunapeleka watoto wetu kwa shule namna gani. Tunajikimu kimaisha namna gani. Kwa sababu maisha ni magumu, lakini sisi wenyewe ndio tutatatua hayo maisha. Sasa ni kuwashukuru sana na kusema muweze kusimama pamoja kuhakikisha kwamba tusonga mbele. Sasa mimi nataka muendelee na haya masomo. Mimi nimekaa kule ndani, nataka kuwashukuru wale washikadau St. John's Ambulance, Kenya Red Cross na wale wote ambao wameunga. Mimi kama mbunge wa Kanduyi na imefanyikana hapo Kanduyi, mimi najivunia sana.